ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم رب الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه. قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما. فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. وإذ قال إبراهيم ربي أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعوهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Shukran Sheikh Ali Badawi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل ذكره طمأنينة للقلوب وجلاء لها عن رين الذنوب ودنس العيوب ومطردة للوسواس الخناس الكذوب، وسبب موصلا إلى كشف الأسرار ومطالعة الغيوب. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد الداعي إلى كل أمر محبوب وفعل مطلوب، وعلى آله وصحبته المقتفين سبيله على خير أسلوب. أما بعد، فقد قال سبحانه وتعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. إخوة الإيمان، إن هذه الأمة اكتسبت خيريتها في الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani mtume wetu muombezi wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, hakika ya umma huu umepata ubora wake Ni kutokana na kule kuwa tuna sifa ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya, na mpaka ikafikia hatua baadhi ya maulama wakaifanya kwamba hiyo ni nguzo ya sita katika nguzo za Uislamu. Watukufu wa Islamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kuntum khaira umma, mmekuwa nyinyi umma bora, ukhrijat linnas, uliodhihirishwa kwa watu, ta'muruna bil ma'ruf, sifa yenu kwamba mnaamrishana mema, watanhauna 'anil munkar, na mnakatazana mabaya. Watukufu wa Islam, hakuna shaka ya kwamba katika swala zima la kuamrishana mema na kukatazana mabaya kuna fawaida nyingi za kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Pia vile vile kuna madhara kwa watu ambaye watakayekuwa wamelipuuzia swala hili, na ndio maana watu siku zote wanapiga mbio katika kulielekea swala hili. Hebu tuangalie fawaida ambazo zinapatikana kwa watu ambao sifa zao ni kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Faida namba moja ni dukhuluna tahta dhilli qawlihi ta'ala kuntum khaira umma. Faida namba moja ni kule kwamba tutakuwa tumeingia chini ya kivuli cha kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema kwamba mmekuwa nyinyi umma bora, na akazitaja sifa ambazo kwa kupitia sifa hizo ndo tumekuwa umma bora, nazo kwamba tunaamrishana mema na kukatazana mabaya. Faida namba mbili, tutatofautiana sisi na Banu Israil ambao kwa wao sifa hii ilikosekana bikulli maana alkalima, haikuwepo kabisa sifa ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Watukufu wa Islam, kutokana kwamba Qur'ani ni kitabu cha Allah kilicho sahihi ambacho ni madhubuti kabisa, na watu waliojaribu kuongeza au kutafuta kufanya tahrifi, na Mwenyezi Mungu ameahidi ya kukihifadhi kitabu hichi na hakuna aliyefaulu katika hilo tokea zama zilizotangulia huko karne hizo mpaka hivi leo. Watu juhudi zao za kutosha walizielekeza katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutafuta kutengeneza hadithi iliyokuwa si sahihi, kutafuta kutengeneza maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyasema na kuyanabisibisha maneno hayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio aliyoyasema. Lengo ni kupotezana. Kwa hiyo miongoni mwa fawaid ambazo pia tunazipata katika kuamrishana mema na kukatazana mabaya, pia kurekebishana kwa mtu ambaye labda ilitokea akaifahamu jambo ambalo kumbe katika sheria jambo lile halipo. Hizo ndio fawaid ambazo zinapatikana katika zoezi zima la kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Na tunaporudi katika madhara ambayo yanapatikana kwa umma ambao haushughuliki na swala kama hilo, hawaamrishani mema wala hawakatazani mabaya, tunakuta nusus min alqur'ani wa sunna mutawaffira, kwamba kuna nafsi, aya na hadithi ni nyingi kabisa ambazo zinazoelezea madhara ya umma ambao umeacha kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Miongoni mwa nususi hizo tunaikuta kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, iogopeni fitna, hakika ya fitina hii haiwapati wale ambao miongoni mwenu waliodhulumu tu. Kwa mfano, katika kijiji ama mtaa ama sehemu ama umma kama huu, wakapatikana mmoja au watatu au wawili, miongoni mwa mambo yao wao ni kushughulika na maovu tu, mpaka Allah wakamghadhibisha, ikafikia hatua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaamua kushusha adhabu yake pale. Wallahi, adhabu hiyo inaweza ikafika hatua ikawa ya ummu saliha wa talih, itamuhusu mwema na muovu, wote wataingia. Kwa hiyo kumbe tuna haki Waislamu sisi tukumbushane na tuamrishane mema na tukatazane mabaya. Hiyo ni faida namba moja katika vitu ambavyo vinamfanya mwanadamu anapozembea kuamrishana mema au tunapozembea kuamrishana mema na kukatazana mabaya, madhara yatakayotupata ni hayo. Na Mwenyezi Mungu anasema wa'lamu anna Allaha shadidul iqab, fahamuni Tambueni, eleweni ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Namba mbili, katika vitu ambavyo vinamfanya mtu anapozembea kuamrisha mema ama kukataza mabaya au unapopatikana mujitame haujasifikana na sifa kama hizo, tunaikuta kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba ma min qaumin yu'malu fihim bil ma'asi thumma yaqdiruna ala an yughayyiru thumma lam yughayyiru, hakuna umma ambao katika umma huo umesifikana na kufanywa maovu ndani ya umma huo, kisha wakawa wana uwezo wa kubadilisha uovu ule na kurekebishana, lakini hawakufanya hivyo, illa yushiku an yaummahumullahu biiqabihi, isipokuwa itakaribia Mungu kuwaeneza wote na adhabu zake. Famin huna yadhharu khata wa butlan qawli alqailin anna mas'alata mumarasati almaasi amrun shakhsiyun au sha'nun shakhsiyun la yanbaghi li ahadin an yatadakhala fihi. Hapa tunafahamu makosa ya wale wanaosema kwamba swala la kuamrishana mema ama kukatazana mabaya, yani kufanya maasi ni jambo la mtu binafsi, kwamba haitakikani kwa mtu mwingine kuingilia katika swala kama hili. Muache labda mtu wesi unaswali na utalipwa malipo yako, na yeye anafanya maovu, muache. Kwa nini? Hapana. Kwa kupitia hadithi kama hii Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tusiposifikana na hali kama hii, itafikia hatua itakaribia kwamba Mwenyezi Mungu kutueneza wote na adhabu zake. Kwa hiyo kauli hii itakuwa ni sahihi, na maneno haya yanasemwa kwa kweli, na wengi wanasema kwa njia ya mzaha, lakini tuangalie, si katika dini si kila mzaha unafaa tu, kwamba wapo wanaosema kwamba wewe unafanya ibada na Mungu inshallah ataikubali ibada yako, utaingia peponi wewe. Ukiingia peponi kuna matunda huko yanagawiwa tofauti tofauti, na mengine yatahitajiwa kuchomwa kama mahindi, na mimi niko zangu motoni, bila shaka wewe utauhitajia moto, basi usije kuchoma kwangu. Ni maneno kama haya yapo, si kwamba tunaigiza au tunayazungumza tu katika vinywa vya binadamu, siku zote yanazungumzwa kwamba na wewe sasa utakapofikia hatua unaohitaji moto na mimi niko motoni, huji kuchoma huko. Subhanallah. Maneno haya yanatoka katika vinywa ama kinywa cha mtu ambaye asimjua Mungu kwamba Mungu ni nani. Inna Allaha shadidul iqab, hakika Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Kwa hiyo unaweza ukalisema neno ukaliona ni jepesi na wala usishughulishe akili yako katika neno kama hilo ulilolisema. Mtume swalla sallam anasema huenda ikawa ndio sababu wewe ya kuporomoka katika kina cha moto wa Jahannam kwa kupitia neno dogo tu ambalo mwenyewe ulidharau. Kwa hiyo watukufu wa Islam, swala zima la kuamrishana mema sisi na kukatazana mabaya ni katika wajibu wa umma huu, na kwa kupitia swala hili ndio maana umma huu ukaitwa umma bora. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika swala zima la kuamrishana mema na kukatazana mabaya alilizungumza swala hizi bikulli taakidi, kwa taakidi zote, kwamba kwa hadithi zilizo waziwazi kwamba ameelezea ubora wa kuamrishana mema na ameelezea madhara ya watu wanaoacha jambo hili, kama hadithi ambayo tuliotangulia kusha kuisema. Isitoshe akatumia hata mifano pia, na watu wa hikma wanasema fabil mithali yattadhihu almaqal, kwa kupitia mifano sometimes huwa hata yale maneno unayosema yanakuwa wazi ama yanafahamika zaidi. Hebu tuangalie hadithi ya Nu'man ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kupitia hadithi hii alizungumza kwa mifano. Huenda kwa kupitia mifano hii ikaleta taathira ama ikaleta athari ndani ya nafsi na ikabakisha kumbukumbu ndani ya roho na fahamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi hii ya kwamba mathalu alqa'im ala hududi llahi walwaqi' fiha kamathali qaumin istahammu ala safinatin فأصاب بعضهم أعلاها وبعضهم أسفلها وكان الذين في أسفلها إذا استقوا من الماء مروا على من فوقهم قالوا لو أنا خرقنا من نصيبنا خرقا ولم نؤذي من فوقنا فإن يتركوهم وما أرادوا هلكوا جميعا وإن أخذوا على أيديهم نجوا ونجوا جميعا. Akhrajahu al-Bukhari. Nini maana ya hadithi hii? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Mfano wa yule ambaye aliyesimama katika hududi za Mwenyezi Mungu, akajilinda na mipaka ya Mwenyezi Mungu, hakuingia katika maasi, akawa anaamrisha mema na kukataza mabaya, na mfano wa yule ambaye yeye hajali, afanya lile atakalo, anajihisi kwamba yupo huru, kwamba yeye ni mwanadamu, yupo huru, ana pesa, ana uwezo, anajua kuzungumza, anajua kupaniki. Kwa hiyo ni mtu ambaye ache kama alivyo. Kwa hiyo watu wawili hawa, ambaye mmoja ana sifa ya kulinda mipaka ya Mwenyezi Mungu na mmoja anafanya atakalo, Mtume anasema mfano wa wawili hawa ni sawa na kikosi fulani ambacho kilifanya kura, wakakubaliana katika safina, lile jahazi lina tabaka mbili, kikosi kitakaa chini ya jahazi na wengine watakaa juu. Ikafikia hatua sasa wapo katikati ya bahari na jahazi lao hili, wale waliokuwepo chini ya jahazi wanapohitaji maji hawayapati, ama wale waliokuwepo juu ndio wanayapata. Sasa wale wa chini huamua kutoka na kuwafata wale wa juu, lengo wakapate maji ambao wale wa juu wataweza kuyachota maji na kuwapa. Sasa wakasema kwamba lau anna kharaqna min nasibina kharqan, lau kwamba sisi tungelitoboa chini ya jahazi, yani ni sehemu yetu, nyie mna sehemu yenu juu huko na sisi tuna sehemu yetu, yani inatuhusu sisi, lau kwamba tungelitoboa hapa chini, lengo tuyapate maji, na lengo kubwa tusikuudhini nyinyi mlio juu kila wakati kwa tunakuja jamani tunataka maji hivi. Lengo kubwa lilikuwa ni hilo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema endapo hawa watu wanaohitaji jambo kama hilo la kutoboa lile jahazi ili wayapate maji kwa unafuu na ili wasiwauzi wale wa juu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fa in yatrukuhum wama aradu halaku jami'an, endapo kwamba watawaacha hawa kwa kutokana na hili jambo lao wanaolitaka wafanye watakavyo, ni kwa yakini wataangamia wote. Na endapo hao kama wataamua kuwazuia katika hili wanaolitaka, hakuna ruhusa, kwa sababu mtakapotoboa jahazi kwamba si sehemu yenu tu, tutaangamia wote. Mtume anasema najau wa najau jamian, endapo kwamba watawazuia na swala la kulitoboa jahazi, watafaulu wao na kuto kuangamia ama kufa au kuzama, na watafaulu na hawa wajinga pia ambao walikuwa wanataka kulitoboa jahazi. Mfano huu Mtume sallallahu alayhi wasallam anauleta kwetu ili tuweze kusafirisha afkari, tuweze kufikia nukta ifuatayo kwamba hii dunia ni sawa na chombo ambacho kinahitajia mafunzo. Kullama kathura alfasad, kila unapokithiri ufisadi, Mwenyezi Mungu anaudhika na anakasirika, na anapoamua kuleta adhabu zake, wakati huo wataangamia wema na wasiokuwa wema. Na endapo kwamba tutakuwa tuna sifa ya kumuona mwenzetu analifanya jambo na kuzuiana, basi hii itatupelekea kufaulu sote. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, katika suala zima la kuamrishana mema na kukatazana mabaya, hakuna khiari kwa mtu. Mtu anafanya baya, unamwelekeza ndugu yako Muislamu, bwana hili silo. Mtu ameghafilika kabisa, anaishi hapa yupo yupo tu kusema kweli, na hakuna thamani mbele ya Mungu kwa mwanadamu zaidi ya kuwa roho yake inaambatana na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutekeleza amri. Hata uwe na utukufu gani, hata uimiliki dunia ifikie hatua sauti yako inaeleweka na inasikikana mashariki al-ardh wa magharibiha, lakini ikiwa wewe huna heshima na Mwenyezi Mungu, basi wewe utakuwa ni mtu ambaye uliyekosa thamani. Kwa hiyo watukufu wa Islam, sio ndugu yako anafanya maovu unamwacha tu, au na wewe unashiriki. Mashallah, kuna wengine alhamdulillah wanasali sala tano, wanafanya ibada hizi na zile, lakini subhanallah, Mwenyezi Mungu amewaonja anapohudhuria katika kikazi ambacho kuna mazungumzo ya kipuuzi na yeye mashallah, ima awe Mungu naye kampa lisan kwamba ana ulimi na yeye anachangia, au ulimi wa kuzungumza Mungu hakumpa, bali amekaa na anastarehe kwa maneno mabovu yale yanayosemwa pale. Kwa kweli sifa hizi kwa wanadamu zinapatikana, hakuna shaka kabisa, inafahamika hivyo. Hebu tuangalie Umar ibn Abdul Aziz, wakati ambapo wa utawala wake alipelekewa watu ama kikosi cha watu ambao wale walikuwa ni walevi, wamekunywa pombe vizuri tu. Walipopelekwa pale, Umar ibn Abdul Aziz akaamrisha watu wale wapigwe mijaledi. Faqila lahu inna fihim saiman, akaambiwa bwana, katika kikosi hichi kuna mmoja kafunga, maana yake hakunywa pombe, lakini alikuwa ni katika wale. Akasema ibdau bihi, anzeni na huyo aliyefunga, anzeni na huyo aliyefunga, huyo ndio adhabu ianze kwake, alafu tufuatie na hawa walevi walobaki. Kwa nini?
Anasema ama sami'tum qawla Allahi ta'ala, hivi nyinyi hamjawahi kuisikia kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema waqad nazzala alaykum fil kitab an idha sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudhu fi hadithin ghayrihi innakum idhan mithluhum. Anasema hivi, hamjawahi kuisikia kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala pale anaposema kwamba hakika ametelemsha kwenu nyinyi katika kitabu ya kwamba mnaposikia aya za Mwenyezi Mungu zinakufuriwa, zinakanushwa na zinachezwa shere. Nini Mwenyezi Mungu anasema? Fala taqudu mahum, usikae na watu kama hawa, hatta yakhudhu fi hadithin ghairihi, mpaka pale watakapobadilisha maudhu, watakapokuwa wanazungumza mambo mengine. Lakini ikiwa wapo katika masala mazima ya kumwasi Mungu na kuzicheza shere aya za Allah, anasema Mwenyezi Mungu usikae na watu kama hao, na endapo kwamba utakaa, idhan innakum idhan mithluhum, kama mtakuwa mmekaa basi nyinyi ni mfano wa hao hao, ni katika hao hao. Kwa kupitia aya hii akafanya istinbat Umar bin Abdul Aziz kwamba huyu aliyefunga akakaa meza moja na watu ambao wanakunywa pombe anastahili kupigwa mijaledi, na akasema anzeni na huyo. Isitoshe Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yajlisu ala ma'idatin yushrabu alayha al-khamr, yoyote anayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, basi mtu huyu asikae katika meza ambaye inanywa pombe ndani ya meza hiyo. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, tunasema kwamba dini ya Kiislamu ni dini ambaye ni dinun waqi'iyun, dinun madiyun wa dinun ruhiyun wa dinun ruhiyun wa madiyun, madiyun wa ruhiyun wa waqi'iyun, dini ambaye inaendana na waqi wa mwanadamu, haijaacha uchochoro, haijaacha hata swala moja katika maisha ya mwanadamu. Sawa sawa, ulitaka kuuza, kufanya biashara, kuuza na kununua, kufanya kazi, kutembea kwako, kuzungumza kwako, isipokuwa dini hii imekuwekea mipaka katika utendaji wa mambo yako yote ya siku zote. Ni dini ambaye haikuweka tafriti katika kuabudu, haikumlazimisha mtu kuyafanya mambo asiyoyaweza, bali unaweza ukasema kwamba dini hii kwamba inatubana. Wallahi si sahihi. Maqasidu tashri'i min Allahi, makusudio ya kuweka sheria kutoka kwa Allah hakuweka kwa ajili ya kumbana mwanadamu, bali tu alimuongoza katika mambo ambaye yatamnufaisha, kwa sababu Allah ndiyo aliyekuumba na ndiyo aliyeziumba akili zako na ndiye anayefahamu mwenendo wako na ndiye aliyekuwekea njia uishi katika maisha yako. Haikukulazimisha mambo ambayo huyawezi. Kwa mfano, tunaporudi katika kile kikosi cha masahaba ambao walienda kufanya istifsar ama kuuliza namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiabudu, wakaambiwa Mtume alikuwa akifanya hivi, akifanya hivi, akifanya hivi, akifanya hivi. Kwa haraka haraka wakaona kwamba ni mtume huyu wa Allah, lakini kana kwamba waliona kana kuna uzembe fulani labda, au vile kuna uvivu fulani, mbona ibada hii ni chache amefanya Mtume. Lakini pia walikuwa wanaamini kwamba kuna daraja ya utume, hii inaweza ikaziba pengo lile ambalo wao walilihisi kwamba kama ni pengo. Na ndio maana baadhi ya watu hao yupo aliyosema kwamba kuanzia leo mimi nitaswali visimamo vya usiku na wala sitolala abadan. Na yupo aliyosema kwamba mimi nitakuwa ninafunga tu na wala sitafungulia, kwa maana atakuwa anafunga siku zote abadan. Na yupo aliyosema mimi hata kuoa sitooa kabisa. Wallahi, tunapoitazama kauli kama hii kwa mtazamo usiokuwa wa Kiislamu, kwa mtazamo wa kawaida, unaweza ukaona watu wapo sahihi vibaya mno. Kwa sababu gani? Ni mtu ambaye ameamua sasa maisha yake yote kuyafanya kwa ajili ya Mungu, lakini Uislamu haukuweka sheria hiyo. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, famabalu aqwamin qalu kadha wa kadha, wana nini hao watu? Wamesema hivi na lile na lile. Ikiwa mimi hapa naoa na ninaswali na ninalala pia na ninafunga pamoja na kufungulia, wa ana atkakum wa akhshakum lillahi, na mimi ndiyo mcha Mungu wenu na ndiyo ninaomuogopa zaidi Mwenyezi Mungu kuliko nyinyi. Kwa hiyo ushahidi wa hadithi hii tunathibitisha kwamba Uislamu haujambana mtu, Uislamu haujamlazimisha mtu ayatende mambo ambayo yapo nje ya uwezo wake. Uislamu haujakuchukulia muda wako wote mpaka wewe ukose kazi zako. Hapana, umekufundisha tu hata hizo pesa unazozipata utumie vipi, uishi na watu uishi vipi, uzungumze vipi na watu. Kila lile unalotaka kulifanya katika maisha haya, Uislamu umekuwekea mipaka. Katika ndimi zetu ama maisha yetu ya siku zote huwa tunasikia watu wanasema, bwana, unapouendekeza sana udaruweshi utakuja kufa maskini. Afkari hizi zipo, hazipingiki kwa wakubwa na watoto, kwamba mtu maisha yake akiwa anatadharra kwa Allah subhanahu wa ta'ala, inawezekana mtu huyo akaondoka hapa duniani hali ya kuwa maskini. Lakini labda tujiulize swali tu kwa kutumia akili, unapokufa maskini, je, katika duniani hapo utakuwa umeacha utajo mbaya? Na je, unapokufa tajiri, tajiri wewe ambaye umekathirikiwa kabisa na Allah, kwa sababu utajiri wako ulikuwa unakupeleka katika mambo ya kibri, kuona wewe ndio wewe, huna ibada tena, umekuwa ni mtu tu uko bize na mali zako, alafu ukafa tajiri, utakuwa umeacha utajo mzuri wewe? Kwa hiyo utajo mzuri ni kwa yule ambaye ameondoka ndani ya ulimwengu huu hali ya kuwa ameacha kumbukumbu njema kwa swala zima la kushikamana na ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ifahamike ya kwamba kurudi kwa Mwenyezi Mungu, kumwabudu Mwenyezi Mungu, kutekeleza amri zake na kufanya kila lile alilotaka si katika masala ambaye yanamrudisha nyuma mtu kimaendeleo, bali ni kinyume chake. Endapo usipokuwa unashikamana na Allah ndio unaweza ukarudi nyuma kimaendeleo. Pia unaweza ukauliza swali, kwa nini labda kuna wengine wala Mungu wenyewe hawamjui, lakini pamoja na hayo maisha yao yapo sawa sawa. Mwenyezi Mungu ndio aliyowaumba hao, na anasema sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, tutawavuta na kuwapa muda katika sura ambayo wao ambao hawafahamu. Unaweza ukawa mtu huna adabu kabisa na Mwenyezi Mungu na akakuneemesha zaidi na zaidi, na ukamkuta mtu ameshikamana na ibada, lakini pamoja na hayo ukakuta mitihani kwake inafuatana, kwa sababu Mwenyezi Mungu miongoni mwa sifa zake anapompenda mja wake ni kumpa mitihani. Ile mitihani ataipokea vipi, atasubiri vipi katika hali zote, kwa kweli kheri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ni ajabu kubwa katika jambo la muumini, ikimpata kheri ushukuru Allah humzidishia kheri ile, na unapompata mtihani anasubiri, Mwenyezi Mungu pia umuongezea kheri. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, tufahamu ya kwamba mwanadamu siku zote maisha yake yanataka yawe chini ya amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu ni kiumbe mmoja dhaifu sana, ni kiumbe ambaye matilio yaliyotumika katika kumuumba yeye mwanadamu, laiti kama tungelikopo tunaangalia hili kwa jicho kabisa la kutafakari na kuto kuangalia hivi tulivyo. Maana ukizungumza asili na ukiangalia hivi tulivyo ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukasema udongo sijui ama mchanga, tope ndio kaumbwa mwanadamu, lakini mbona ngozi hii inatofautiana na huo mchanga? Ni kweli, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika aya ya 28 mpaka 30 ya Surat Al-Hajj, anasema kwamba wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni khaliqun bashara, na pindi Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kuambia malaika kwamba mimi nataka kumuumba kiumbe mwanadamu, min salsalin min hama'in masnun, kutokana na salsal. Nini salsal? Salsali ni udongo mkavu ambaye ukiugonga katika kitu kingine una sifa ya kutoa sauti. Min hama'in ni udongo ambao mweusi tope, masnun uliyevunda, uliyeharibika. Kwa kupitia matilio haya ndio ameumbwa mwanadamu. Hii ni nukta moja ya udhaifu wa mwanadamu. Anatakiwa siku zote anapozunguka, anapokuwa amekasirika, anapotaka kutoa maneno makali, aikumbuke hii nukta kwamba yeye ni kiumbe mmoja dhaifu, tena dhaifu, tena dhaifu, tena dhaifu. Watu wa hikma wanasema, tunaporudi kwanza katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, alipomwendea mtu kumwambia niusie, Mtume akamwambia la taghdhab, niusie, la taghdhab, niusie. Mtume anamwambia la taghdhab, faraddada miraran faqala la taghdhab. Alirejea mara kadhaa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia la taghdhab, usighadhibike. Kuna mantiki gani na kuna nini? Kama tunavyofahamu kwamba pombe ni mama wa maovu na ghadhabu ni baba wa maovu. Unapoghadhibika una uwezo wa kulifanya jambo ambalo baada ya kuondoka hasira zako ukajuta kwa nini wewe ulifanya vile. Ama watu wanaokufahamu pia wanaweza wakakanusha kwamba huyu bwana alifanya swala lile. Kwa hiyo kumbe tuzilinde ndimi zetu, tuwe wapole. Ghadhabu ni baba wa maovu, na watu wa hikima wanasema Alghadabu awwaluhu jununun wa akhiruhu nadam. Ghadhabu mwanzo wake ni mwendazimu na mwisho wa ghadhabu ni majuto tu. Kwa hiyo Muislamu, maisha yako yanatakiwa yawe chini ya maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutokana na udhaifu huu tunaouona hapa. Upi udhaifu wa pili? Udhaifu wa pili kwa mwanadamu kwamba wewe una kitu, kwa kupitia kitu hicho ndio unadhihiri wanadamu wako, utu wako, ujemedali wako. Kikiondoka kitu hicho, wewe huna lolote. Ma'al asafi shadid, kwa bahati mbaya kitu hichi wewe hukimiliki. Afadhali hata hiyo pesa unaimiliki ipo mikononi mwako, lakini hicho kilichokuwepo kwako wewe chingine, kwa kupitia kitu hicho ndio utu wako wote, lakini ukimiliki nacho hicho kimetengenezwa kwa matilio ambaye hayafanani kabisa na hayo matilio ambayo uliotengenezwa mwili wako. Aya hiyo hiyo Allah anasema fa idha sawaituhu, pindi ninapomweka sawa sasa yule mwanadamu tayari nimeshamtengeza kutokana na udongo huo kama sifa alivyozitaja, tayari akamweka sawa, bado hajakuwa mtua kwa sababu hawezi kuzungumza, hawezi kufanya hili wala lile, amemweka sawa tu. Anasema wanafakhtu fihi min ruhi, na nikampulizia roho yangu, nikampulizia. Faqa'u lahu sajidin, anawaambia malaika sasa hapo poromokeni, angukeni, msujudie huyu mwanadamu. Watukufu wa Islamu, sisi tunamiliki kitu kinachoitwa roho, au tunacho lakini hatukimiliki. Wakati wote Allah anapokitaka anakichukua. Roho ni katika vitu ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua. Leo hii Mwenyezi Mungu anasema wama utitu minal ilmi illa qalilan, kwamba hamjapewa nyinyi katika ilmu isipokuwa kidogo. Ni kweli, kile ambacho Allah hajataka mwanadamu akifikie kukifahamu, wallahi hatokifahamu, ikiwemo roho. Kwa mfano, leo hii mwanadamu mwenzetu ametutoka, yupo pale mbele yetu, tayari tunahakikisha huyu bwana ameshakufa. Sasa tunawaita wale wataalamu wa bahthi wa research kwamba zipatikane skrini, sijui darubini, kutafuta kwamba huyu ndio kafa. Sasa kilichopungua ni nini? Wallahi hakitaonekana nini kilichopungua, maana moyo unaosukuma damu utakuwa upo mule mule, sijui maini nini, vitu vyote vile muhimu ndani ya mwili wa mwanadamu vipo, lakini roho ndio iliyotoka pale. Mwanadamu yule amekuwa si mwanadamu tena, ambaye ukaribu wake kwa sisi na yeye umesha katika nihaiyan kabisa. Thamani yake na takirima yake bora ni kumzika basi. Pale itabakia falsafa tu kwamba sijui vipi vipi, lakini ukweli wa kwamba swala zima la roho Mwenyezi Mungu ndio anayefahamu. Pale tukiulizana kwamba huyu bwana ndio ashatutoka, jamani, huyu mwenzetu nini kilichopungua? Kakatwa mguu, tuseme kwa kupitia mguu ule ndio roho imeondoka, ama kuna kitu ndani ya tumbo lake kimeondoka? Kwa kweli hatutafikia jawabu lililo sahihi. Inabakia kwamba indallahi ilmu ghaib, kwa Mwenyezi Mungu tu ndiyo kwenye ujuzi wa mambo yote ya ghaibu hayo. Na Allah anasema katika surati al-Isra aya ya 85, anasema wayasalunaka 'anir ruhi qul ruhu min amri rabbi wama utitum min al-ilmi illa qalilan. Wanakuuliza kuhusiana na swala zima la roho, waambie roho ni katika amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni katika mambo anayeyafahamu ni Allah peke yake. Mwenyezi Mungu anamalizia kusema kwamba na wala hamjapewa nyinyi katika ilmu isipokuwa kidogo mno. Lakini subhanallah, hivi sasa tupo katika zama za ilmu, kwamba ilmu imepanda kiwango vibaya mno. Kwa kupitia hatua hii, watu imefika hatua tunaingia katika kufanya ushirikina. Ushirikina una nyanja nyingi, kwamba kuchukua baadhi ya sifa za Allah subhanahu wa ta'ala na kuwapachika hata wanadamu, kwa sababu eti fulani kagundua kitu fulani, kagundua kitu fulani, kagundua kitu fulani. Hapana, inabakia masala ya ilmu ni kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ndiye aliyemuumba mwanadamu, na Mwenyezi Mungu ndiye aliyemdhalilishia baadhi ya vitu avijue, na vile ambavyo Allah hakutaka mwanadamu avijue mpaka kitasimama kiyama. Haitapatikana siku kwamba jamani, tayari kwashagundua roho, kwa hiyo kila mtu anatakiwa awe na kiasi kadhaa, unambeba huyo mtaalamu, mnaenda katika kaburi la babu bibi aliondoka, anamrudisha kama alivyo na anakuwa yule yule, hata kukumbuka. Hili swala halipo. Kwa hiyo ifikie hatua wanadamu, pamoja na nyendo zetu, pamoja na mbio zetu, tuwe tunafahamu ya kwamba bado tunatakiwa turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiyo ambaye aliyetuelekeza namna ya kuishi, na yeye ndiyo ambaye Aliyetuumba sisi na hizi akili zetu, na yeye ndio ambaye aliyetuumba na haya tunayoyatenda, na Mwenyezi Mungu anajua mwisho wetu na anajua kwamba kwake yeye ndiyo husnul maab, kwa Mwenyezi Mungu ndiyo kuna marejeo yaliyokuwa bora. Kwa yule ambaye hakujishughulisha na hayo, akajitwisha dunia, akachukua kitabu cha Allah akakiweka chini ya nyayo zake, kuto kukijali, kwa kweli ni hatari, kwa sababu hatujui huko tunapoelekea kutakuwaje. Ni maisha ambaye yanataka maandalizi. Miongoni mwa maandalizi yake ni kuwa mtiifu na kutekeleza amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka kufikia hapa nasema khairul kalami ma qalla wa dalla, maneno bora ni yale yaliyokuwa machache na yakajulisha maana. Wama alaina illa albalaghul mubin wa min Allahi tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.